Zangu juzi nilimipostia clip, niliposti clip nikaongelea hili swala lililotokea kwenye nchi yetu, hili swala la watu kumpinga mama. Nikaongelea nikasema, ndugu zangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nikamaanisha kwamba tusahau haya yaliyopita, maisha yaendelee. Si kwamba mimi nilivyosema vile eti nimefurahia watu kufa. Mimi kuna ndugu zangu wamekufa. Mimi kwetu kabisa ni Korogwe, Tanga, Tanzania. Kwetu kabisa natoka kijiji cha Gereza, kata ya Kwagunda. Kwagunda ninazo taarifa nimepata katika haya maafa yaliyotokea kwenye nchi yetu. Kuna vijana watatu wametoka Dar es Salaam wamekuja kule Kwagunda kuzikwa, wamefia kwenye maafa hayo hayo. Sasa mimi si ninavyosema hivyo, si kwamba naongea eti kwamba mimi sipo au sijali. Najali. Lakini ishatokea. Ishatokea. Na vizuri zaidi tumeshamjua rais ni nani. Sasa sisi tuangalie maisha yaendelee. Tuangalie maisha yaendelee. Lakini si kwamba eti naongea eti nasema kwamba wale waliokufa kwamba ni wapumbavu. Hamna, mimi mwenyewe pia nimeumia. Watu wamekufa, nimeumia, watu wamekufa. Nimeumia kwa sababu watu waliokufa wengine ni ndugu zangu. Kama mtu ametoka Kwagunda, yani kijiji hichi, mimi nakaa kijiji hicho, wamekufa ndugu zangu. Ndugu zangu ambao kwenye maisha labda tulikuwa tuko wote tunacheza, tulicheza wote, tulifanya vingi wote. Lakini hao ndugu zangu wamekufa. Mimi ndugu zangu nimeumia swala hili lilotokea la watu wa Tanzania kufa. Nimeumia, sijapenda mimi kusikia Watanzania wamekufa. Hivyo mimi ndugu zangu ninavyoongea, tufogete au tusahau, si kwamba mimi nimepata raha. Mimi nimeumia mpaka sasa hivi naumia. Na ninasema ambaye atalipa ni Mungu. Sisi wenyewe hatuwezi kulipa kwa haya yaliyotokea. Atakayelipa ni Mungu, kwa sababu wamekufa kweli ndugu zangu, ndugu zangu hadi wa Kwagunda watatu wamekuja kuzikwa Kwagunda pale, wamekufa kwenye maafa haya hapa. Alafu kuna wengine wanasema eti wale walikuwa ni wauni. Hawakuwa wauni, wale walikuwa ni Watanzania. Kwa sababu ukisema ni Watanzania, unaona vijana ambao walikuwepo pale ni vijana wadogo. Hauwezi kusema unaweka wale kwenye wauni. Wale walikuwa wanatetea haki yao. Sasa ndugu zangu, si kwamba eti mimi nikisema tu ya forget, tuache eti kwamba mnielewe vibaya, eti kwamba mimi nimefurahi au mimi nimesikia raha. Mimi sijafurahi. Sema basi yashatokea tuyaache, lakini mimi nimeumia kama ninyi mlivyoumia Watanzania wote. Yaani ninyi Watanzania mlivyoumia na mimi ni Mtanzania nimeumia hivyo hivyo, na niko na ninyi pamoja nanyi. Lakini sasa tu forget, tuache, tufanye maisha yetu. Kama tulikuwa tunauza mchele mchele, sio mpunga, tuishi hivyo hivyo, tuendelee, maisha yetu yaendelee. Maisha yetu yafanyaje? Yaendelee. Ishatokea, watu washakufa. Wewe utafanyaje kama watu